Hello, mambo, karibu sana kwenye chaneli yangu. Kama wewe ni mgeni hapa, karibu sana. Naitwa Magie na huwa na post video nyingi hapa YouTube. Leo tupike nyama tamu ya kwenye pressure cooker. Pressure cooker letu la leo ni hili hapa. Natumia pressure cooker la Kenwood na mahitaji yetu ya leo ni kama haya. Tuna nyama kilo 1, kitunguu kimoja, tangawizi pamoja na kitunguu swaumu. Nitaanza kwa kuweka nyama kwenye bakuli langu, kisha nitaanza kuweka na viungo vingine ambavyo nitaweka kitunguu maji, halafu nitaweka kitunguu swaumu pamoja na tangawizi, kisha nitaweka chumvi. Baada ya hapa nitaweka sufuria ndani ya jiko la kupikia, kisha nitaanza kwa kuseti moto, nitawasha kwenye umeme. Then kama hivyo nimewasha kwenye umeme, nitaenda kuchagua dakika ambapo nitachagua, kwa sababu napika nyama, nitachagua sehemu ya nyama. Kwa hiyo kama unavyoona pressure cooker yangu inaonyesha vizuri hapo, nimechagua kwenye nyama na nyama itajipika kwa muda wa dakika 15. Ila dakika huwa zinajiongeza kwa sababu ya pressure cooker kupata mvuke ili upike. Baada ya muda kadhaa kama nusu saa, pressure cooker yangu hiyo tayari imeshajizima na nyama yangu hiyo hapo ipo tayari, nzuri, tamu, inanukia vizuri kama unavyoiona. Supu hiyo ni nzuri sana. Kwa hiyo nyama imeiva jamani vizuri. Na mimi leo nitaweka kwenye, nitagawa container mbili, nyama yangu nusu, na nitaiweka kwenye freezer kwa ajili ya kupika mlo wa jioni hapo mara mbili, na mambo yanakuwa bam bam. Kwa hiyo supu kama hivyo tamu jamani, pressure cooker ni nzuri, inapika kwa haraka, inatusaidia sisi kina mama ambao tuna michakato mingi ya kutafuta maokoto. Kama hivyo nyama yangu hapo naiseti, kisha naiweka kwenye freezer. Nitaipika siku yoyote nitakavyojisikia kupika, au muda wote napoona sina mboga naipika. Kwa hiyo ndo hivyo nyama yangu hiyo hapo, kama unavyoiona nzuri nzuri nzuri, tamu, imeiva vizuri. Kwa hiyo mpaka wakati mwingine, napenda sana, msisahau kusubscribe. Bye.